Asante kwa kuendelea kuwepo, kwa sababu unafahamu mada ya leo ni mada maalum na mada ambayo inamgusa kila mtu. Ni mada ambayo lazima uwe wazi, lazima uelewe, lazima ujue namna gani ambavyo unatumia mitandao ya kijamii. Je, unaifahamu hiyo sheria? Tutakwenda kujadili. Je, sheria ya makosa ya mitandao inakandamiza uhuru wa kutoa maoni?
Ya ndio inakandamiza ama haikandamizi?
Mpenzi mtazamaji wa Minibuzz, karibu kwenye njia mpya ya kushiriki moja kwa moja katika mada zetu kupitia swali la wiki kwa njia ya SMS, ambapo swali letu wiki hii linahoji: je, una uhuru wa kuikosoa serikali kwenye mitandao ya kijamii? Tuma jibu lako kwa kuandika ndio au hapana kwenda namba 0787 769 769. Tuma jibu lako kwenda namba 0787 769 769. Utatozwa gharama za kawaida kabisa, na unaweza pia kupata maelezo zaidi kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tuma ujumbe wako sasa kabla ya saa 6 usiku na matokeo utayapata hapa hapa kwenye Minibuzz wiki ijayo. Je, una uhuru wa kuikosoa serikali kwenye mitandao ya kijamii? Tuma jibu lako kwa kuandika ndio au hapana kwenda namba 0787 769 769. Nani kati yetu hapa hana simu ambayo ana mitandao ya kijamii, niseme Facebook, Twitter, ambaye hatumii?
Ambaye natumia ile mwalimu niko darasani ana hii ya kuteleza ya kuburusa burusa. Nani?
Kuna mtu yeyote hana, tunaziita smartphone ambazo hauna?
Actually nilikuwa nayo ila sasa hivi natumia tu nyumbani yangu, kompyuta ya nyumbani kwangu. Natumia kompyuta ya nyumbani kwangu ila situmii ya nani ya kwenye smartphone.
Oh,
Unatumia simu. Nani ambaye haipo kwenye mitandao yoyote ya kijamii? Hamna. Kwa hiyo wote tuko katika mitandao ya kijamii na tunatumia hasa kufanya nini kule kwenye mitandao?
kwa
Kitu gani kikubwa ambacho tunakifanya? Eti
kupika sahau jamani.
Inatusaidia kwa ajili ya kuwasiliana
kuwasiliana.
au kupashana habari.
Lakini pia kwenye matumizi ya simu especially kwenye mitandao ya kijamii ni inategemea na mtu mwenyewe anatumiaje. Kwa mfano kama mimi huwa natumia kwa shughuli zangu za kazi, natumia kwa shughuli zangu labda za kimasomo, na natumia pia kupata taarifa mbalimbali zinazoendelea kwenye jamii yangu ambayo inanizunguka na hata ulimwenguni pia. Kwa hiyo yani sasa hivi kuwa na smartphone sana sana kusema kwamba ulimwengu wote uko mikononi mwangu.
Sawa. Sasa kuna utafiti ambao ulifanywa na Twaweza kuhusiana na hii sheria ya makosa ya mitandao, ambapo waliwafanyia watu 1800. Katika hao watu 1800, 2% tu ndio watu ambao walikuwa wanaifahamu hii sheria. Sasa labda sheria ya makosa ya mitandaoni inamaanisha nini ama ni nini hasa, labda tungesaidiwa pale.
Sheria ya makosa ya mitandaoni ni sheria iliyotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuwalinda watumiaji wote wanaotumia mitandao ya kijamii kutokana na kwamba watumiaji wa mitandao ya kijamii wamekuwa wakisababisha au wakitenda makosa ya jinai. Hivyo serikali kwa namna moja au nyingine iliona upo umuhimu wa kuandaa sheria hiyo ya makosa ya mitandaoni ili kuwalinda watumiaji wa mitandao ya kijamii kutokana na maendeleo ya teknolojia yalivyokuwa yanazidi kuendelea.
Lakini kimtazamo wangu mimi naona hiyo sheria iko sahihi kufanya hivyo, kwa sababu kunakuwa na misuse of information, alafu isikute unaweza kukuta kunakuwa na mmomonyoko wa maadili unakuwa unatokea. Kwa hiyo kustopisha kwa makosa naona
Mimi nataka tu kujua kama ulikuwa unaifahamu hiyo sheria ya unaisikia.
sijawahi kuifahamu, ila naisikia, lakini naiona iko sahihi.
Dada pale ambaye ni mwanasheria ametuambia kwenye makosa ya jinai ni yapi hasa?
Makosa ya jinai ambayo yalikuwa yanajitokeza kwenye mitandao, yanayojitokeza mara nyingi kwenye mitandao ni kwa mfano utumizi wa lugha za matusi, kutuma picha za utupu ndani ya mitandao, kuwakashifu wanadamu wengine. Vile vile kulikuwa na maendeleo yaliyokuwa mbali zaidi ya kiuchumi ambayo watu walikuwa wanatumia mitandao kuhamisha fedha, kufanya mihamala ya fedha kutoka benki moja kwenda benki nyingine. Kwa hiyo fedha za wananchi zilikuwa zikipotea. Vile vile kulikuwa na watu walikuwa wana haki, yani wana haki mitandao, yani wana haki taarifa za mtu kwa matumizi wanadukua
Wanadukua.
Yaani kudakua.
yes, wanadakua account za watu binafsi na kuzitumia vibaya. Kwa hiyo hali ile ilikuwa inasababisha watu wengine wanapata madhara ya kijinai.
Kwa hiyo serikali ikaona kwa namna moja au nyingine, ili sasa kuwalinda wale watumiaji, ianzishe hiyo sheria ya mtandaoni ambayo ilipitishwa na Bunge mwaka 2015, japokuwa sheria hiyo imekuwa na mapungufu mengi.
Haya, sheria ya matumizi ya mtandao. Kwanza nimegundua tu watu wengi hapa tunaisikia, lakini asilimia kubwa ya watu hawaifahamu. Sawa na vile ambavyo Twaweza walivyofanya utafiti wao. Hii sheria ni ipi, inamuhusu nani na inafanya vipi kazi yake? Twende tukaangalie Zamandani.
Ibara ya 18 na ibara ndogo 1 na 2 za Katiba ya Tanzania ya mwaka 1977 zimeongelea haki na uhuru wa kutoa maoni. Kanuni hiyo inasema bila ya kuathiri sheria zozote za nchi, kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yoyote na kutoa mawazo yake, kutafuta na kupokea na kutoa taarifa na dhana zozote kupitia chombo chochote bila ya kujali mipaka ya nchi, na pia ana uhuru wa mawasiliano yake kutoingiliwa kati. Kila raia anayo haki ya kupewa taarifa wakati wowote kuhusu matukio mbalimbali nchini na duniani kote ambayo ni muhimu kwa maisha na shughuli za wananchi na pia juu ya masuala muhimu kwa jamii. Septemba mosi mwaka 2015, Serikali ya Tanzania kupitia Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, Profesa Makame Mbarawa alitoa tamko rasmi la kuanza kutumika kwa sheria ya makosa ya mtandao, yaani Cyber Crime Act mwaka 2015, ikiwa na makusudi ya kudhibiti uhalifu kupitia mitandao. Sheria hiyo imetumika sana hivi karibuni katika kushtaki baadhi ya watumiaji wa mitandao, hususan mitandao ya kijamii kama vile Facebook pamoja na WhatsApp kwa ajili ya makosa mbalimbali yanayosemekana ni uvunjaji wa sheria hiyo. Kumekuwa na gumzo kutoka kwa watu binafsi, taasisi za kisiasa na vyombo vya habari kuhusiana na sheria hiyo ambayo inaonekana kuwa inanyima uhuru wa kutoa maoni na kupokea habari. Miaka ya hivi karibuni, mitandao ya kijamii imekuwa kati ya vyanzo vya kupokea na kutoa taarifa mbalimbali kwa jamii ya Watanzania waliopo nchini na nje ya nchi. Kutokana na utafiti uliofanywa na Twaweza kupitia Sauti za Wananchi, inaonyesha kuwa 2% tu ya watu kati ya watu 1811 waliohojiwa ndio wenye uelewa wa sheria ya makosa ya mtandao. Je, kuto kuijua sheria hii kwa undani kunaweza kuwagharimu watumiaji wa mitandao? Kesi mojawapo ya makosa ya mitandao ni ya Bwana Isaac Habakuki Emily, mkazi wa Olasti Arusha, ambaye alihukumiwa kifungo cha miaka 3 jela au kulipa faini ya shilingi milioni 7 kwa kosa la kumtukana Rais Magufuli kupitia mtandao wa Facebook. Kesi ya Bibi Elizabeth Asenga aliyefikishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ilihusu shtaka la kutumia ujumbe wa kumkashifu Rais Magufuli kupitia mtandao wa WhatsApp, ambapo mahakama hiyo ilimtaka awe na wadhamini wawili, kila mmoja saini hati ya dhamana ya shilingi milioni 2 za Kitanzania.
Haya, baada ya kupata maelezo hayo kutoka kwenye Zamandani, jamani, tunaona baada ya sheria hii kuanza kutumika, yani vile kwamba tunaona kabisa sasa imeanza kufanya kazi, tumeona watumiaji na wadau mbalimbali wamekuwa wakiwa na mijadala mbalimbali, yani wengi wao wamekuwa kama vile hawaridhishwi na utendaji wa hiyo sheria ama matokeo ya hiyo sheria baada ya kuanza kutumika.
Na hiyo
Labda hiyo inamaanisha nini hasa? Ni kwamba watumiaji na wadau wengine mbalimbali kwamba hawakubaliani na sheria hiyo.
Inachomaanisha ni kwamba sio kwamba wakubaliana na sheria. Inawezekana kabisa watu wanakubaliana na sheria, lakini kuna mwenzangu hapa alisema kwamba muda ni mfupi sana tangu tamko limetoka, kama tulivyoona kwenye Zamandani limetoka ni Septemba 2015. Kwa hiyo ni kama hata mwaka wa pili bado ndio tunaenda mwaka wa kwanza, tunatafuta mwaka wa pili. Lakini pia kwa sababu mimi nimeanza kufuatilia hii sheria muda mrefu, tangu mchakato wake unaanza kutengenezwa, ulianza zamani tangu mwaka 2003, ukaenda ukaachwa, ukaishia kati, ukarudi. Kwa hiyo umekuja sasa hivi kutokana na kama alivyosema mwanasheria, kesi zimezidi kuwa nyingi za jinai, kwa hiyo wakaona kuna umuhimu sasa wa hii sheria kuanza. Kwa hiyo maana yake ikapelekwa haraka haraka kiasi kwamba tamko likatoka 2015, lakini wadau ambao wanahusika na hii sheria, na ninapozungumzia wadau nazungumzia pamoja na sisi watumiaji, kwamba hatukushirikishwa kuletewa kwamba bwana, hii ndo sheria, mnaichukuliaje, mnafikiri kuna kitu gani kina mapungufu, nini kifanyike, nini kisifanyike.
Kwanza kabisa hii sheria ya makosa ya mtandaoni ukiisoma mwanzo mpaka mwisho inaonekana dhahiri inapokonya ule uhuru wa mwananchi ambao ni uhuru wa kikatiba ambao tunaona kabisa hiyo ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kwamba mwananchi ana haki Ya kutoa maoni yake, kupata habari na kutafuta habari na vile vile kutuma zile habari. Lakini sheria hii ya mitandao ya kijamii inanyima uhuru ule pale. Uhuru wa kujieleza ni haki ya kibinadamu ambayo inatambulika na sheria mbalimbali za kama Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ile matamko la kimataifa la haki za binadamu, kama mikataba ya kiraia ya haki za kiraia na kisiasa. Vile vile inatambulika na sheria za ile ya mikataba ya haki za Afrika za haki za kibinadamu na za watu, inatambua haki hii ya kujieleza. Lakini sheria hii sasa jinsi ambavyo imetengenezwa au jinsi wale walioitengeneza hii sheria walitengeneza kwa namna ambavyo imepokonya sasa ule uhuru wa mwananchi.
Wamenyimwa vipi?
Wamenyimwa, yani kuna baadhi ya sheria kwamba yani utakapoeleza kitu ambacho hakimpendezi mkuu au mtawala, sheria hii ya mtandao inaonekana kwamba watu inatumika, vipengele vinatumika, yani kunakuwa na section ambazo zinakunyima either umepokea hiyo information, hiyo taarifa, au umeituma kwa mtu mwingine, au yule aliyepokea anakuwa.
Kuna mfano halisi ambao unaweza ukatuambia kwamba huyu alifanya hivi lakini ilikuwa ni haki yake?
Kwa siku za usoni, kama sio siku mbili siku tatu, tuliona kabisa kamishna wa jeshi la polisi akimshikilia kijana kutoka Ilala kwa kosa la kuorodhesha majina ambayo yalisadikika kwamba ni majina yaliyokuwa katika orodha ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ile ilikuwa ni haki yake kutoa yale maoni yake.
Kwa mtazamo wangu, kwa sababu kwa issue ya drugs dealer kama alivyofanya yule kijana, taarifa kama zile, kwa sababu it's more confidential, alipaswa kwenda kwenye vyombo husika kama ana taarifa ambayo ni very sensitive kama hiyo, kwamba hawa watu ni drugs dealer, alipaswa kwenda kituo chochote cha polisi na kuripoti ama kumuona mtu yoyote ambaye anahusika na vitu kama hivyo. Kwa mfano, angeweza
Kwa hiyo kikawaida sisi tunaona hakuwa sawa.
huwezi ukaiweka wazi ishu kama ile kwa sababu hakuwa sawa.
Hakuwa sawa, lakini sheria inamruhusu.
Tunaamini kabisa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni serikali ambayo inapata mamlaka yake kutoka kwa wananchi, inaongoza kwa kutumia maoni ya wananchi. Sasa kama haitoruhusu wananchi kutoa maoni yao, tutegemee serikali iongoze kwa kutumia maoni ya nani?
Kwa hiyo asingepaswa kukamatwa tu from nowhere, inabidi asikilizwe kwa maoni yake, alafu angeitwa labda ambiwe ehe, haya inakuwaje, ahojiwe, sio tu kukamatwa moja kwa moja.
Sasa ngoja
Naomba kidogo nende tofauti na
Hebu ngoja kwanza tumsikie aende tofauti kidogo, alafu Masai urudi na swali lako.
naomba kidogo nende tofauti na dada. Sikatai kusema kwamba inakandamiza moja kwa moja, lakini pia lazima tuwe na macho mawili. Hii sheria lazima tuangalie kwamba intention ya sheria hii ilikuwa ni nini. Kama intention ya sheria hii ilikuwa ni kwa ajili ya kulinda dola, hapo ndo kuna tatizo. Lakini kama intention ya sheria, kama alivyosema mwanasheria, ilikuja kwa ajili ya kutetea wale ambao, yani ya kutetea haki za wanyonge pamoja na kuwapa adhabu wale ambao walikuwa wanaenda kinyume, yani kwenda kufanya makosa ya jinai, haikandamizi mtu. Hicho ni tatizo linakuja ni kwamba sasa ipo kwa ajili ya maslahi ya nani? Na hapa ipo kwa ajili ya maslahi ya nani? Tangu imeanza utekelezaji wake ndio tunaona sasa kwamba wale naowakandamiza ni wale watu ambao wana haki ya kupata taarifa na wanatoa taarifa na wanatoa maoni yao kutokana na jinsi vitu vinavyokwenda. Nitakupa tu mfano mdogo. Sasa hivi mimi tangu sheria imeanza, kile ninachokipost naweza nikaandika, labda nataka kuandika chochote nachojifikiria, naweza nikafuta zaidi ya mara tatu.
unajitetea pale katibu,
Yaani sio kujitetea, naweza nikafuta zaidi ya mara tatu.
Kwa sababu gani?
Naandika, yaani naona kabisa naandika, naona hii inaweza kaniingiza matatizo, unarudi.
Sije kamuuza mtu.
Kwa hiyo unakuta kwamba unaweza kutaka kusema kwamba nahisi kuna njaa, lakini unasema nikiposti tayari mkuu wa nchi ashasema nchi haina njaa.
labda unasungusha, unasema njaa iko kwako,
Kwa hiyo tayari kwa hiyo unaanza kuangalia. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo sasa vinaleta madhara kwa namna moja au nyingine kwa watumiaji.
Mi nafikiri kwamba hii sheria ya makosa ya mtandaoni imeweka wazi kabisa kwamba haya, imebainisha wazi, imelisti kwamba haya ndo makosa, haya ndo makosa ambayo ukifanya ndo yatakuwa ni makosa ya jinai.
unajua hiyo makosa, unaijua hiyo makosa hata mbili tatu tuseme
Ndiyo, moja ni kutuma picha za pornography ambazo ni picha labda za utupu, umeona, au kutoa lugha za matusi. Sasa tunavyosema kwamba inakuwa inazuia kumkosoa kiongozi fulani, mi sifikiri labda kama ukimkosoa kwa kutumia lugha nzuri kama itakuwa kama watakufunga kwa namna moja ama nyingine.
Sasa tumewauliza watu mbalimbali mtaani kuhusiana na swala hili hili. Je, Uko huru kuikosoa serikali kwenye mitandao ya kijamii? Na haya ndio majibu ambayo tumeyapata kutoka kwa wananchi kulingana na hilo swali.
Serikali inaweza nikaikosoa.
Kwa sasa hatuna uwezo wa kukosoa serikali.
Kwa sasa sheria ni kali sana.
Of course naweza.
Hapana, kwa mimi siwezi kuikosoa serikali.
Wananchi hawawezi kukosoa serikali kupitia mtandao.
Mimi naona hiyo sio sehemu imara kwa kukosoa Facebook.
Wale ni binadamu na ile naweza kusema ni taasisi, na mimi ndio nimeiweka, sawa. Sasa kama kuna mfanyakazi nimemweka mimi, kwa nini kile ambacho ninakiona, sawa, kwamba pengine ninaweza nikamshauri hivi, nikamshauri, kwa nini simwambie?
Kwa hiyo mtu akiwa na imani kwamba kwa kile ambacho anakiona kinaweza kikaleta mabadiliko, anaweza akaikosoa.
Hapana, ni kwa sababu mitandao inatulimit sisi kusema, yani kusema kuhusu serikali. Kuna sheria zimewekwa, kwa hiyo huwezi kusema, yani haitupi uhuru ule wa kusema.
Wametengeneza sheria kali wakati wananchi wake hawana elimu juu ya mitandao ya kijamii.
Kwa sababu ukiangalia sasa hivi serikali imejaribu kubana zaidi uhuru wa watumiaji wa mitandao ya kijamii tofauti na ilivyokuwa huko nyuma.
Kitu kama serikali ni kitu cha kuheshimika zaidi ya kawaida ya uheshimia. Sasa mtu kama hajabanwa na sheria, maana yake sawa ni kwamba mtu anaweza kuitumia hii mitandao ya kijamii kufanya halaiki fulani. Kwa hiyo sheria lazima iwepo.
Tanzania bado hivi vitu ni vigeni na ni vichanga sana. Ilifaa kwanza tufundishwe, alafu ndo tuadhibiwe baada ya kuwa tumeshindwa kuheshimu sheria iliyowekwa. Lakini kuweka sheria kabla mtu hajajua maana ya kitu ni kuwanyanyasa wananchi na ni kuwakandamiza, huku ni kututisha.
Kwa namna moja au nyingine zitawabana, lakini serikali iangalie hii kitu kwa jicho la tatu, kwamba vitu vinavyotoka na sio wote wanaotumia mitandao ya kijamii wanatumia kwa ubaya.
Tumeona wananchi wengi sana bado wana hofu, wengi sana wana hofu, wanasema hawawezi kutumia ule uhuru wao, na hii nafikiri ni kutokana na kesi mbalimbali ambayo tayari tumeshazisikia. Kuna wengine walimkashifu Mheshimiwa Rais amefikishwa kortini, kuna wengine walitoa lugha za uchochezi na wenye wamefikishwa kortini. Mambo yote sasa hivi sababu kuna uwazi, watu wanafahamu. Lakini sasa kwa sababu tuna haki ya kutoa maoni yetu, je, mwananchi, hili naomba niende moja kwa moja kwa mwanasheria kwanza. Wananchi bado wanaweza wakatumia uhuru wao wa kuikosoa ama kutoa maoni yao juu ya serikali bila kuikosea sheria hii ama bila kuguswa na sheria hii?
Nafikiri wananchi bado wana uhuru wa kuweza kuendelea kutoa maoni yao kwa kutumia zile lugha ambazo sasa pamoja kwamba ni lugha za uoga, ila lakini kujitahidi zaidi kuto kutumia yale maneno ambayo yatakuwa yana maneno makali sana, sababu unaona inaonekana kabisa kwamba serikali haitaki kupewa maneno makali, japokuwa katika kukosoa, yani kutoa maoni yako unaweza kutoa kwa maneno yoyote yale, hata kama yatakuwa ni makali. Huwezi kuwa unampa mtu maoni juu ya jambo ambalo halijakupendeza na unaona kwamba ni haki yako ukatumia lugha laini. Lakini tu wananchi wajitahidi kutoa maoni yao katika lugha ambayo itakuwa ni laini, vile vile kuipigia kelele sheria hii mbaya ambayo inaonekana iko kinyume kabisa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria mbalimbali za kimataifa, matamko mbalimbali ya haki za binadamu, ifanyiwe marekebisho haraka sana.
Alafu la pili, kama kuna dada hapo kazungumza swala la elimu, ni kweli kuna baadhi ya watu hawajui jinsi ya kutumia hii sheria. Kwa hiyo serikali na wananchi wanatakiwa kuambatana kwa pamoja na kutoa elimu, sheria iko vipi, ukifanya hivi kuna hili na hili na hili na hili. Basi lakini kukosoa serikali kwa kutumia inaruhusiwa, ila kwa kutumia maneno mazuri.
Mimi naona kikubwa kwanza kabisa elimu kama hivyo ingetolewa, alafu pia serikali yenyewe pia iwe huru kupokea chochote kutoka kwa wananchi, wawe wanakubali kusikiza maoni yao. Maana mtu mwingine ukimwambia ukweli ndio hapo anaona kwamba anaona kama ndio hivyo, kama anakudhalilisha kama nini, lakini wakubali kusikiliza ukweli unaotoka kwa wananchi.
Wanasema kuna lugha inasema kwamba mkubwa hakosei. Unaona, kauli hiyo haiko direct kwamba mkubwa kweli hakosei, anakosea, lakini namna ya kumrekebisha mkubwa au kumkosoa mkubwa kuna lazima hekima na busara zitumike. Ni kama katika familia kwamba baba amekosea, mtoto huwezi kumface baba, ah, baba bwana umelewa umempiga mama. No, actually utatumia njia nyingine ya kumweleza baba, hiki bwana si kizuri. Huwezi ukawakaribia wenye mamlaka kwamba wamekosea ndio, alafu ukatumia lugha kali. Uhuru wa kuikosoa serikali tunao, Lakini ni kwa namna gani na lugha gani itumike ili kufikisha ujumbe ule.
Kuna mwingine hatumii lugha matusi, sawa, na anatumia tu lugha nzuri, anatumia hekima, anatumia busara, lakini kile anachokitoa taarifa yake sio sahihi. Umeona? Yaani ukiangalia hii taarifa unakuta taarifa ni ya uongo. Umeona? Sasa ukienda kwenye sheria, unapotoa taarifa ya uongo ni kosa tayari.
Tuna maoni gani sasa juu ya serikali yetu kuhusiana na sheria hii ambayo ipo, lakini pia kwa wananchi ambao ndio wanaotumia mitandao ya kijamii ambayo sheria hii pia inawagusa moja kwa moja? Eti mwanasheria.
Mimi nilikuwa na shauri serikali kupitia tafiti mbalimbali ambazo zilifanywa na mashirika mbalimbali. Kwa mfano kama nyinyi mmesema Twaweza, kuna Free House ambayo imesema kabisa kwamba uhuru wa kujieleza sasa hivi kwa Mtanzania kwa mwaka 2015 umeshuka kwa kiwango cha kutoka 3.0% mpaka 3.5% ambayo yani tangu miaka 20 iliyopita huko nyuma haikuwahi kutokea. Yani sasa hivi inaonekana kwamba takwimu inaonekana kwamba uhuru wa kujieleza wananchi wamepokonywa.
Kwa serikali ningeshauri kwamba wasitubane sana, watupe uhuru wa kujieleza tunaohitaji kwa ustawi wa maendeleo ya nchi yetu, kwa wananchi pia, kwa sababu hizi ni pande zote mbili, kwa wananchi pia na wadau wengine. Tunasemaje? Kama unapenda, tunasema haki inaenda na wajibu, sawa? Unataka haki ya kujieleza, tufate wajibu, tufate sheria, tufate misingi, tufate kanuni, ili tukiwa tunakosoa na kujieleza tuwe tunajieleza ndani ya sheria bila kuivunja. Ni hivyo.
Hayo ndio yalikuwa maoni ya wananchi juu ya sheria ya makosa ya mitandao. Na kama wewe hujaifahamu hiyo sheria ama hujaifahamu, basi tafute na wewe uisome uielewe vizuri, kwa sababu inawezekana pia Minibuzz ikakukuta sehemu yoyote tukakuuliza tupate maoni yako zaidi, kwa sababu hatutaishia hapa. Tunahitaji kufahamu mambo mengi zaidi kuhusiana na nchi yetu na sheria mbalimbali ambazo zinatuhusu moja kwa moja. Masai,
Mnaniweka mimi kwenye nyakati ngumu sana.
kwa sababu sheria, wewe ni wewe, masuala ya kusoma sheria na vitu vingine mbali zaidi.
Sio hiyo. Nasikilia hapa vile mtu anasema hawezi kusema bila kukali mwekerebisha mtu. Alafu nikasikilia sasa kuandika kwenye Facebook labda.
Kwa ukali naandikaje?
Inaandikaje sauti isitoke kwa nguvu na kuandika kwa sauti ya chini unaandikaje? Hiyo unaandikaje hiyo sasa?
Mpenzi mtazamaji wa Minibuzz, karibu kwenye njia mpya ya kushiriki moja kwa moja katika mada zetu kupitia swali la wiki kwa njia ya SMS, ambapo swali letu wiki hii linahoji: je, una uhuru wa kuikosoa serikali kwenye mitandao ya kijamii? Tuma jibu lako kwa kuandika ndio au hapana kwenda namba 0787 769 769. Tuma jibu lako kwenda namba 0787 769 769. Utatozwa gharama za kawaida kabisa, na unaweza pia kupata maelezo zaidi kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tuma ujumbe wako sasa kabla ya saa 6 usiku na matokeo utayapata hapa hapa kwenye Minibuzz wiki ijayo. Je, una uhuru wa kuikosoa serikali kwenye mitandao ya kijamii? Tuma jibu lako kwa kuandika ndio au hapana kwenda namba 0787 769 769.
Tembelea kurasa yetu ya Facebook, toa hoja yako hapo, maana naona na wewe nikuweka kwenye mawazo, unasikilia utaandikaje kwa sauti. Enda Instagram, andika Minibuzz TZ, toa maoni yako hapo. Na tunaenda kwenye fast food. Fast.
Wewe basi. Tuende kwenye Buzz Pop tujue nini ambacho tunajadili kesho.
Nini inaitwa? Ai.
Habari yako Mtanzania, hii ni Minibuzz Buzz Pop na mada yetu ya kesho inahoji, je, kumekuwa na athari yoyote toka serikali isitishe ajira mpya?
Kuna athari kubwa sana.
Kuna madhara kwa maana watu hawana ajira kama hivi, watu wanazunguka tu mtaani.
Bimaana inaelekea vijana wengi watakuwa aidha ombaomba au ukabaji utakuwa mwingi mtaani.
Athari kubwa kwa sababu watu wamemaliza shule wanategemea apate ajira. Sasa kama hajapata ajira, ina maana kuna athari kubwa sana. Watu wameathirika, hawana hela.
Ajira inakuwa hakuna, kama hivyo watu wanakuwa wezi, kama mtaani kwetu huku wezi kibao, vibaka wamejaa kibao, kazi hamna.
Imesitisha uajiri, kuajiri watu, na maana wazee wanaostaafu watu hawaajiriwi.
Haya, hiyo ndo mada yetu ya kesho, jiandae nayo ehe.
Narudi tena nakuambia tembelea ukurasa yetu ya YouTube, andika Minibuzz Tanzania, tazama kipindi yetu. Kama wewe ulisitwa, Minibuzz ni ya kwako. Unashindwa kutazama kwenye TV, enda nani YouTube, angalia vile ambayo nakuambia. Kwa leo mna mtazamaji mwenzangu, hatuna maneno mingi ya kusema. Tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.